Sisi tulijua kwa sababu tumepata rais mwanamke atawajali wanawake, lakini ndio amekuwa adui wa wanawake. Unanunua magoli, hela zetu za kodi. Yaani sisi tunalipa kodi ili tukienda hospitalini tujifungue bure. Tunaenda hospitalini tunachajiwa pesa, alafu wewe hela umeenda kununua magoli. Kwani wewe unagombea TFF? Huyu hakupaswa kuwa rais wa nchi, alipaswa kuwa rais wa TFF. Na akija kuomba kura hapa, kamwambia na kombe TFF. Puzi lazima tuwekeane sawa. Ujinga huu lazima tuseme unakoma na hutakiwi. Tunaelewana? Sasa niwaambie kitu kimoja. Matatizo yote haya ambayo nimesema yanafanana kwa asilimia kubwa, chanzo chake ni katiba. Chanzo chake ni nini? Katiba. Alafu linaibuka lijinga limoja linasema katiba inatuletea ugali. Alafu kiangalia kitu lenyewe unakuta tumbo kubwa. Pumbavu kabisa. Wabunge wanatokana na nini? Sina katiba. Wabunge si wanatokana na katiba? Mbunge sili wa mbunge lazima uwe na sifa ya kikatiba. Wabunge si ndio wanaotunga kodi? Hizi sheria za kodi nani anatunga? Ni wakina nani wanatunga hizi sheria za ushuru? Si wabunge. Sasa hawa, huo mpungu unaokamatwa unakamatwa na nani? Si kwa maagizo ya hawa wanasiasa. Sasa mtu anapokuambia eti katiba ikuletei wali wala ugali, mkate kibao, pumbavu, ukiwekwa ndani na kuja kutoa. Hatuwezi kuwa na watu wajinga kwenye hili taifa. Pumbavu wa namna hii. Sasa sikilizeni ndugu zangu, sisi tunaenda kwenye maandamano na tunaendelea na maandamano. Tunaendelea na maandamano kwa sababu Samia ametupuuza na kiburi. Sasa kwa sababu ana kiburi na nguvu ya umma ndio inayoamua. Nguvu ya umma ni nyie wananchi. Nataka niwaambie kitu kimoja, tulimuondoa mkoloni sio kwa sababu ya maendeleo. Mkoloni alituletea barabara, alijenga hospitali. Ile hospitali ya rufaa ya Mbeya imejengwa na wakoloni wa Uingereza. Ile gereza la Rwanda pale limejengwa na wakoloni wa Uingereza. Wakoloni walijenga ile reli ya kutoka pale Dar es Salaam kwenda Tanga mpaka Moshi. Hatukuwaondoa kwa sababu hawakuleta maendeleo. Tuliwaondoa ili tuweze kujitawala, tuchague viongozi wetu, tuchague mbunge wetu, diwani wetu, mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa. Ndio ilikuwa lengo la kumuondoa mkoloni. Alafu inakuja jitu hapa linaturudisha kule kwa wakoloni. Wananchi hapa wanataka kuchagua mbunge, lenyewe linakata wapinzani, linampitisha mtu bila kupingwa. Pumbavu kabisa.
Wakati wanamchagua Bahati, watu wa kutoka Luhanga ambao Waziri Mabula aliwaambia kata yenu yote inaondoka na GN 28, wamepakizana kwenye fuso, wamevaa vilemba vya CCM, alafu wanakwenda kupiga kura za maoni Rujewa. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya afya. Samahani kwa hili nitakaloongea. Nilisema wazi. Nashukuru. Nahitaji kuwaleta wataalamu wenzangu tujaribu kuwapima baadhi ya watu wa CCM ubongo. Kwa sababu haina mantiki. Watu wanakuhamisha, wanakuambia Luhanga sio kata tena, wanakuambia Iyala inaondoka, Madunda si inaondoka, alafu unakwenda kwenye kupiga kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Waliotengeneza GN 28 ni Chama cha Mapinduzi. Wanaotengeneza sheria za kuwachukua ushuru kwenye mageti yao mnayolia kila siku ni Chama cha Mapinduzi, wakiongozwa na Tali Twali wa halmashauri. Tunachotakiwa kufanya, tuingie kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tuwaweke watu kuanzia huku chini, tuiondoe CCM yote huku chini, kwa sababu tatizo la nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni tatizo. Robert Einstein anasema, aishasema, huyu ni mwanafilosofia, alisema akili iliyotengeneza tatizo kamwe haiwezi kutatua hiyo tatizo. Na wengi wenu mfahamu haya mambo ya nyinyi kuhamishwa huku tumeyapigania sana.
Nilikuwa nazungumza na Tito aliyokuwa anasababisha noma kwa dakika chache zilizopita. Serikali ilikuwa inawahamisha. Baadaye World Bank, Benki ya Dunia, ilikuwa iipe serikali ya Tanzania dola milioni 150. Sisi wazalendo wa kweli, watu wa Tanganyika, tukasema tunakwenda kuzuia hizo pesa, serikali ya CCM isipate hizo milioni 150. Kwa bahati mbaya, Benki ya Dunia ilikuwa imetoa baadhi ya pesa, lakini ikakataa kutoa pesa zilizobakia, na ndio maana wamesita kuwahamisha. Sasa fikirieni, nayezungumza hapa, ningekuwa bungeni ningefanya mangapi? Hii imeenda. Hii pause. Wote mnakumbuka wakati nagombea kwa mara ya kwanza 2015 na mpaka 2020 walikuja Chama cha Mapinduzi wakawadanganyeni, wakaambia mkimchagua Mwang'ombe atakwenda kuwauza kwa Marekani. Mwang'ombe sio mbunge leo, mnahamishwa mwamishwi. Mimi sio mbunge, nani anayewauza kwa Marekani? Sasa kuna mambo mengi sana ya kitaifa nitataka niyazungumze, kwa sababu lazima tupangane. Kama tatizo la nchi hii kubwa ni Chama cha Mapinduzi, tatizo lingine la kimsingi la taifa letu ni katiba. Katiba yetu inampa mamlaka makubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani sisi wananchi ambao tuko zaidi ya milioni 60, mtu mmoja ambaye ni rais anakuwa na nguvu kubwa sana kuliko sisi watu wote. Sasa Chadema tunasema tunataka katiba mpya, na ndio maana kabla ya kuja kwenye mkutano huu tulianza kufanya maandamano, na maandamano yale yana maana. Tunafanya maandamano ili kusudi watu wa Mbarali muone kwamba Chadema tuko serious na tunataka katiba mpya.
Lakini naomba nizungumze kidogo tu kero ya ushuru. Huko nyuma tulikuwa tuna kero ya kodi. Vyama hivi ambavyo CCM wanavidharau, wananchi wanavibeza, tulisema mkitupa mamlaka, mkitupa madaraka, tutafuta kodi. CCM wakashusha uongo kwa mabalozi. Vibalozi hivi vikawa vinapita kwa Watanzania, vinasema hawa wapinzani wakifuta kodi wataongozeje nchi? Lakini Mkapa, marehemu Mkapa alisikia, alikubaliana na hoja za wapinzani, akafuta kodi. Mpaka leo nchi imeshindwa kujiendesha, sinajiendesha. Leo hii kero kubwa kwa wakulima ni ushuru. Ushuru huu, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, sijui kama ulipita barabara ya small road, tunalima mashamba ya small road yanatoka kijiji hiki hiki, tunalima mashamba ya Kapunga. Mheshimiwa Mdude, mkulima anatoa pale ni mita 600 kutoka hapa tulipo, analeta mpunga nyumbani kwake, analipa ushuru. Akibaki nao huo mpunga mkulima anatoa, anapeleka mashineni, analipa ushuru. Unakobolewa, unalipiwa ushuru. Gunia moja linalipiwa shilingi 3,000. Juzi Bashe amesema, naomba niseme